Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar ZSSF umechangia shilingi milioni 5 kwa timu ya taifa ya ZanzibarHeroes ili kuunga mkono timu hiyo ambayo iko nchini Uganda kwa mashindano ya CECAFA. Akikabidhi cheki hiyo kwa Rais wa Shirikisho la Soka Zanzibar, afisa uhusiano wa ZSSF ndugu Juma Mmanga amesema.
Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar wameona umuhimu wa jambo la taifa, la timu yetu ya taifa kutuwakilisha, wanaenda kupeperusha bendera ya taifa nje ya nchi, na ni timu ambayo tunaitegemea kutokana na ari na utayarishwaji wao na muhanga wao pamoja na uzalendo walionao wa nchi yao, na sisi tumeona tuwaunge mkono. Sisi kama tulivyo Mfuko wa Hifadhi ya Jamii ya Zanzibar, lengo letu ni kumpa hifadhi mwanajamii Mzanzibari na Mtanzania kwa jumla kuishi katika maisha mazuri baada ya kufikwa na moja kati ya mambo matatu. Aidha iwe kufikwa na uzee ambapo tunaita mafao ya uzee, ama yule atakavyofikiwa na umauti kuondoka duniani, warithi wake waweze kunufaika na walau kipindi kile ambacho watakuwa wapo katika majonzi kwa kunufaika na urithi wa mafao ya mwanachama wetu ambaye kafariki dunia. Lakini kwa yule ambaye atafikwa na ulemavu akiwa ni mwanachama wetu, kutokana na michango yake alikuwa akiichangia ye mwenyewe, na akifikiwa na madhara ambayo tuseme kukosa afya njema ya kuweza kutekeleza majukumu yake aliyokuwa akiyatekeleza, basi Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar unamhifadhi kwa kumpa mafao ya afya. Niseme kwamba tumeliona jambo hili lina umuhimu mkubwa kwa taifa, na sisi kama sehemu ya serikali, kama sehemu ya jamii, hatuna budi kuunga mkono juhudi za vijana wetu ambao wao wamekwenda kwa niaba yetu kuliwakilisha taifa katika mashindano haya yaliyopo mbele yetu. Tunaamini kutokana na ari yao, tunaamini kutokana na kutayarishwa kwao, tunaamini kutokana na uongozi imara wa ZFF pamoja na viongozi walioambatana na wachezaji wetu, ushindi kwa ZanzibarHeroes utapatikana. Nitoe shukrani za dhati kwa na sisi kupewa nafasi hii ya kuchangia milioni 5 kama ZSSF.
Naye Rais wa Shirikisho la Soka Zanzibar ZFF ndugu Seif Kombo Pandu amesema.
Kwa niaba ya kamati ya hamasa, kamati ambayo imekuwa ikifanya kazi muda wote kuhakikisha kwamba ZanzibarHeroes, timu yetu ya taifa ya Zanzibar, inaishi katika mazingira salama, inasafiri ikiwa salama kwa lengo moja la kwenda kututafutia ushindi, ya kwenda kumaliza palipobakia. Kwa niaba yao hawa nimepokea shilingi milioni 5 kutoka ZSSF, ikiwa ni mchango mkubwa sana na umekuja kunako wakati sahihi, kwa sababu tuna mahitaji mengi sana na timu imesafiri, ipo ugenini. Of course kuna utofauti wa mazingira, ijapokuwa sote ni East Africa, lakini kuna utofauti wa mazingira, kuna utofauti wa kimaisha. Kwa timu yetu tayari imeshasafiri, wapo njiani kuelekea zao nchini Uganda. Kuna mahitaji mengi na mahitaji hayo ZSSF nao wamehisi kwamba tumefikiria pamoja juu ya mahitaji hayo, wamehisi kwamba waje kuja kutuchangia. Kiukweli ni kwamba ZSSF ni taasisi kubwa, ni taasisi kubwa mno. Wanavyohisi wao kwamba wamechangia kidogo, lakini kutokana sisi ni wadogo tunahisi tumechangiwa kikubwa sana. Kwa hiyo shilingi milioni 5 kwetu sisi manake ni mchango mkubwa mkubwa sana, na biidhnillah tutafikishia walengwa ambao ni timu yetu ya ZanzibarHeroes kuweza kuona kwamba tunaziondoza changamoto tulikuwa tunazo. Na timu yetu ZanzibarHeroes hivi sasa hivi inatakiwa iende sambamba pamoja na dola 20,000 ya kulipia ile mashindano yenyewe ambayo imepandishwa huko nyuma ilikuwa ni dola 500 tu, safari wameweka 20,000 USD. Sasa tunashukuru kwamba hii pesa imekuja wakati sahihi. Kwa hiyo tutaifanyia hiyo nini kwa ajili ya kuituma ili zifike sambamba na timu yetu iweze kupokelewa, iingie kambini ikiwa haina madeni. Kwa hiyo baada ya kusema hayo machache, nishukuru sana ZSSF na nawaomba wadau wengine na ZSSF wasisite na wasituchoke, kwa sababu ni timu ya Zanzibari na wao ni sehemu ya Zanzibari. Kwa hiyo waendelee kutuchangia kuweza kuona kwamba tunafikia yale malengo ambayo tumejiwekea, na malengo yetu We are the heroes, tunakwenda kumaliza palipobakia, na palipobakia last time tumekuwa ni finalist, kwa hiyo palipobakia ni sehemu moja tu, be the winners. Kwa hiyo we are the heroes, tunakwenda kuchukua kombe letu kuhakikisha kwamba Zanzibari tunamaliza palipobakia.
Kwa habari hizi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Zanzibar24 kwa habari na matukio.